Halmashauri yetu ya wilaya ya Longido ilipata hati safi, na pamoja na hayo kulikuwa na hoja 60 na karibu hoja zote zilijibiwa kasoro hoja 14, na kikao hiki kilikuwa ni kikao muhimu cha kujibu hizo hoja 14 ili ziweze kuwasilishwa kwa CAG. Hivyo leo tukiwa na wataalamu mbalimbali pamoja na wataalamu kutoka ofisi ya CAG mkoa pamoja na CAG taifa, tulikuwa na kikao hicho cha kujibu hoja hizo 14, na katika hoja hizo 14 nyingi ya hoja hizo ni hoja ambazo kwanza kabisa zilikuwa zinahusu management, kwa maana ya kwamba kulikuwa na malipo ambayo yamefanyika karibu ya shilingi milioni 8 ambayo hayakuwa na stakabadhi au hayakuwa na vielelezo, lakini mpaka sasa vimeshapatikana. Lakini pia kulikuwa na juu ya 10% Kama tunavyofahamu kwamba swala hili la kisheria sasa hivi, na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan juzi hapa amesisitiza kwamba halmashauri zote zihakikishe kwamba zinalipa 10%, na halmashauri yetu haijafanya hivyo kwa niseme kwa kipindi kimoja, ambapo ni zaidi karibu ya shilingi milioni 90 ambazo CAG amesisitiza kwamba fedha hizo lazima zilipwe. Lakini pia kulikuwa na baadhi ya miradi ambayo haikukamilika huko siku za nyuma, lakini bahati nzuri halmashauri yetu imefanya hivyo miradi kama 7-8 hivi, na yote sasa hivi mingine imeshakamilika, mingine bado inaendelea kufanyia kazi. Na kitu cha msingi ambacho mimi nilikisisitiza ni halmashauri yetu kuhakikisha kwamba inatafuta vyanzo vingi vya mapato, ukizingatia kwamba wilaya yetu ya Longido ina vyanzo vya mapato kwa upande wa mifugo, lakini pia vitalu vya uwindaji pamoja na madini. Na vyanzo hivyo viliathirika sana kwa sababu ya mambo ya corona, lakini sasa hivi hali imeanza kurudi, na wito wangu kwa halmashauri pamoja na mkurugenzi ilikuwa ni kwamba sasa tujikite kuanzisha vyanzo vingine vya mapato, ukizingatia pia tuna miradi mbalimbali ambayo ipo katika halmashauri yetu kama mradi wa kiwanda cha nyama na mradi wa mnada wa kimataifa ambao ni kwa ajili ya uuzaji wa mifugo. Na hili nimelisisitiza sana hasa kwa waheshimiwa madiwani kwamba tushirikiane kuhakikisha utoroshaji wa mifugo unadhibitiwa, kwa sababu mapato makubwa katika wilaya hii yanatokana na mifugo, na wingi wa mifugo inatoroshwa, na nimewaomba waheshimiwa madiwani tushirikiane katika kuhakikisha kwamba tunadhibiti utoroshaji wa mifugo kwenda Kenya ili halmashauri yetu iweze kupata tozo inazokusanya, lakini pia serikali kuu iweze kukusanya mapato. Pamoja na kwamba kazi kubwa tumeifanya kutoka mapato ya shilingi ya tozo kutoka shilingi milioni 2.500,000 mpaka milioni 3 kwa siku, sasa tumefikia milioni 10 mpaka 12 kwa siku. Lakini kazi hiyo bado inahitajika, tunahitaji kujiequip zaidi, tunahitaji kujiwezesha zaidi kufanya kazi hiyo nzuri. Lakini mwisho kabisa nimeipongeza ofisi ya CAG mkoa pamoja na ofisi ya LASI mkoa pamoja na mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Mongela, ambaye amesisitiza sana kuhakikisha kwamba tunatoa ushirikiano kwa timu zote katika kukusanya mapato katika halmashauri, lakini pia kudhibiti matumizi na kuangalia miradi ambayo ni ya muhimu ya kuifanyia kazi. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo tumeyazungumzia hasa katika kikao hiki cha baraza la madiwani.
Halmashauri ya wilaya ya Longido sio ile ya 2015. Sasa hivi tunazungumza mambo mengine. Kwa mfano, tuna kiwanda cha nyama ambacho sasa kinasafisha nyama nje ya nchi, na mpaka sasa tumeshapeleka zaidi ya makontena 10 na consignment za ndege 25. Kwa hiyo nyama ya Tanzania inaliwa Dubai, inaliwa Muscat na maeneo mengine. Kwa hiyo nasema kwa ujumla wake tumeimprove kwenye sekta karibia zote kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Sasa hizi hoja kama nilivyosema 14 zilizobaki tayari 4 zimeshapata majibu, bado kuhakikiwa. Hizi 10 tunaendelea kuzifanyia kazi na zingine ni za kimfumo. Tunaposema hoja za kimfumo ni zile ambazo hazifutiki. Kwa mfano hoja ya upungufu wa watumishi, hiyo tuna mawasiliano na wizara husika ili kuhakikisha kwamba tunapata watumishi wa kutosha. Tunashukuru mpaka sasa ndani ya muda mfupi tu tumepokea watumishi 20. Kwa hiyo maana yake hoja hii ya kimfumo itaenda kuisha pale ambapo tutapata Watumishi wote wanaotakiwa kuwa nao. Tunatakiwa tuwe na watumishi 1444, tuna upungufu wa watumishi kadhaa. Lakini nishukuru serikali mpaka sasa tumepata watumishi 20. Haijawahi kutokea Longido kupata watumishi 20 kwa wakati mmoja, wakiwemo walimu, madaktari pamoja na watumishi wengine wa idara zingine. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kuendelea kutuangalia Longido na kwa kutupa kipaumbele katika masuala yote yanayohusiana na maendeleo na masuala yote yanayohusiana na utumishi.
Naitwa Honest Muya, ni mkaguzi mkuu wa nje wa mkoa huu wa Arusha. Yaani kuna sababu nyingi zinaweza zikapelekea halmashauri ikapata hati isiyoridhisha au hati inayoridhisha. Na kimsingi hati inayoridhisha inasababishwa na aidha kuna wizi au kuna hawakufuata vile viwango vya kufunga hesabu, au kuna issues wanatakiwa wazifanye lakini hawakuzifanya na tukubaliana, yote inapelekea kwenye hati isiyoridhisha. Na kimsingi hatutoi hati tu maybe kwa uonevu au la, kuna utaratibu. Ikitokea kwamba kuna hoja tumeraise, tunamwambia kwamba rekebisha, na asiporekebisha automatically inapelekea kwenye hati isiyoridhisha.